Ankole, nimekutuma maiti ya Songoro Mandinga uniletee mbele ya macho yangu. Sasa unafanya nini hapa?
Umemleta Songoro Mandinga.
Weka chini haraka.
Mume wangu, sasa tutafanya nini?
Hatuna la kufanya mke wangu Bindondole. Tuache tu binti yetu amalize hasira zake.
Chief Mangungo, vipi? Mbona hali?
Waga Mutesa, hiyo ni kazi ya Saladi Konko.
Eti aliahidi atampatia adhabu Songoro Mandinga. Mpaka hivi ameshafariki, umeshakuwa ni mzoga huu, bado anataka kumpa adhabu. Hivi ni kweli jamani?
Huu ni ukatili wa hali ya juu Waga.
Ni kweli kabisa Nandi. Huu ni ukatili wa hali ya juu na ni lazima tuuzuie. Wewe unataka kufanya nini?
Wewe ni nani mpaka unaingilia maamuzi ya Saladi Konko?
Mimi ni Waga Mutesa, ni mtu maalum. Nipo hapa kwa ajili ya kumtoa msongo wa mawazo baba yako Chief Mangungo.
Eti mtu maalum? Baba yangu Chief Mangungo, mwambie huyu Waga Mutesa aachie mkono wangu, vinginevyo msije mkanilaumu.
Tafadhali Waga Mutesa, naomba umwachie Saladi Konko amalize hasira zake, asije akatuchomea nyumba yetu moto.
Kwa uhondo huu wa filamu na tamthilia, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili uwe mtu wa kwanza kupokea ujumbe mara tu filamu mpya itakapowekwa hapa. Mussa Banzi Fox, Bongo Movie za Kijanja.
Ni kweli nimekufa. Ni kweli mimi msukule. Amenitoa toka nyuma ya kizingiti cha mlango na kunileta huku makaburini. Dorcas, lengo lako nini ndugu yangu kunitendea unyama huu wote?
Pole sana mlembo wa mzee Majengo kwa kukuacha peke yako. Usingeweza hata kunyanyua hatua moja, hata nisingerudi milele. Ungebaki hapa hapa hadi ahadi yako ya kifo cha kweli kingetokea. Ungeoza ukaliwa na wadudu. Unashangaa nini? Hicho ndicho kipaji changu Dorcas Mtimkavu, ambacho wewe Angela huna. Oh, nimesahau. Utakuwa na njaa sana. Chakula chako pumba ziko pale zinakungoja. Najua haujala siku mbili pale kizingitini. Mwanachama wangu muongoze.
Angela, twende. Shona. Shona.
Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya tambaa changu.
Joy.
Cherehani nishone nguo yangu.
Joy. Joy.
Samahani, kuwa mbali ndugu yangu.
Pole sana shemeji.
Asante sana shemeji yangu Daniel. Unajua ni vigumu kuamini mpaka hapa tulipofikia.
Ni kweli kabisa. Leo ni siku ya tatu. Sasa una mpango gani baada ya kumzika mchumba wako Angela?
Kiukweli nimechanganyikiwa ndugu zangu. Nahitaji muda kutafakari jambo hili.
Habari zenu ndugu zangu.
Salama, unasemaje Bushiri?
Naomba pombe kidogo.
Basi inatosha shemeji. Ah, samani. Asanteni sana kwa pombe. Alafu mgeni Joeli, nakuomba kesho njoo nyumbani kwangu. Mwambie Daniel akulete. Nina mazungumzo mazito na wewe.
Ni nani?
Anaitwa Bushiri. Ni kijana mwendawazimu wa muda mrefu hapa kijijini kwetu.
Ila maneno ya mwendawazimu yanaweza kuwa na mantiki ndani yake.
Sijui. Ila siamini kama Bushiri anaweza akawa na mazungumzo ya maana na wewe.
Ni kweli kabisa shemeji, hata mimi siamini hayo.
Bado siku chache itimie siku 40 tangu kumzika binti yetu Angela.
Ni kweli mume wangu. Juzi mchumba wake Joel alikuja hapa nyumbani akaniambia baada ya 40 ndo ataondoka.
Wazazi wangu, mimi na mawazo.
Mawazo gani hayo Dorcas?
Ningeomba kwa vile Jerry kashalipa mali ya kumoa Angela, basi bora angeoa binti mwingine kutoka katika familia yako baba.
Dorcas. Kwa hiyo kuna pendekeza moyo nani?
Kwa hiyo umemuua ili uolewe na mchumba wake Joel kweli?
We mtoto, unikome, kaa mbali.
Siwezi kukaa mbali, nitakwambia ukweli mtupu.
Unanitafuta we? Utanipata tu.
Nishakupata wewe Dorcas mti mkavu. Umemuua dada yetu Angela na sasa unataka uolewe naye.
Unashangaa nini? Mimi ndo nimemwambia dada Priscilla, na huo ndo ukweli dada Dorcas. Nimesikia kila kitu.
Umenisikia nini we mtoto?
Nimekusikia unamwambia mama utamuua dada Angela.
Wewe Lecho, kaa kimya.
Sasa kwa taarifa yenu, Joel atanioa mimi. Taka msitake. Najua kila mtu ana ndoto ya kuolewa naye, si ndio? Priscilla na Lecho. Mimi Dorcas Mtimkavu nitaolewa tu. Hivi hamjiulizi kwa nini baba yenu kakaa kimya?
We mtoto unatisha. Twa!
Fundi cherehani, kitambaa ni cheupe, usishone vilaka kitambaa changu. Sawa na mwanamke kukoboa mwili wake, mgongo mweusi, sura nyeupe, miguu meusi, mzungu gani?
Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya tambaa changu. Fundi cherehani nishone nguo.
Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya kitambaa changu. Leo ni sherehe ndoa ya rafiki yangu Angela mrembo tena msomi wa hapa kijijini, Angela mshindi. Fundi cherehani kitambaa changu ni cheupe, usione viraka kitambaa changu. Sawa na mwanamke kukoboa mwili wake, mgongo mweusi, sura nyeupe, miguu meusi, mzungu gani?
Angela binti Majengo, usiogope, usiogope. Nimekusikia ukiimba. Najua unaweza kuongea.
Umejuaje?
Nimesema nimekusikia ukiimba. Na hata hivyo najua kuwa hukukata ulimi wako sehemu ya mbele.
Kwa nini hakunikata ulimi sehemu ya mbele kama misukule wengine?
Umesaidiwa na mdogo wako Priscilla. Priscilla naye ni mchawi aliyefundishwa na mamake Bifurogo. Lakini haupendi. Siku ile usiku hapa kabuni kwako, baada ya kuzikwa mgomba, Dorcas Mtimkavu alipanga njama ukate ulimi ili mambo yaishe.
Sasa shosti, hii ni dunia nyingine kama nilivyokuambia. Usomi wako, uzuri wako, Urembo wako peleka kule.
Hehe, hapa ni cheketu cheketu maepe, mtoto akilia mlete.
Habari ndio hiyo. Sasa basi, hebu nivulie ile gauni lako la harusi bibie. Bana, nani anayetaka kuona nyeti zako?
Angejua sisi wengine madume.
Maskini shosti, umetolewa msukule, harusi yako utasikia kwenye bomba. Angela, gauni hili ndo nitakalofia harusi yangu, na aliyekuwa mchumba wako Joel anaenda kuwa mume wangu. Hii ndo nguo mimi ninayostahili kuivaa kutoka kwako, na si ile mitumbo uliompatia Priscilla na Rachel. Mwanachama wangu Kaundime, Ngariba wa kinywa, na kuamini sana, fanya kazi yako.
Angela, mimi ni ngariba ya kinywa. Usiku wa leo sitofanya makosa, nitakukata ulimi.
Priscilla mdogo wako ndio sababu ya wewe mpaka muda huu unaongea Angela.
Kwa hiyo kwa sasa ninaweza kuongea hata mtu yote akanisikia, hata mpenzi wangu Joel.
Hapana Angela, hapo ulipo unasikika na watu maalum tu. Hata kuonekana huwezi kuonekana kila mtu. Pia huwezi kushika kitu chochote. Yaani hapo ulipo sana kivuli tu.
Ni nani aliyenitoa kule kwenye misukule wengine na kunileta huku?
Umetoroshwa kule na mdogo wako Priscilla. Na hapo ulipo natakuwa nipewe kwa mtu maalum anayeshikiana na mdogo wako.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Peter. Mimi pia ni msukule niliyosika kwa ulimi kama wewe. Nilitolewa msukule na mamangu kama miaka 3 iliyopita.
Nitakuaminije Peter?
Kwa vile mimi sio mmoja wao, nimetumwa na Profesa Bushiri nije nikuchukue ili ukakamilishe utafiti wake.
Ha! Umetumwa na yule mwendawazimu wa kijiji hichi? Yule Rasta? Hapana.
Mbinu za Profesa Bushiri ndio zimekunusuru leo unaongea Angela. Utafiti wake unapambania msukule aweze kusikika, kushika na kurudi tena duniani.
Kwa vile lengo langu ni kurudi tena duniani, Peter, twende kokote utakako.
Asante sana Angela.
Fundi cherehani nishone nguo.
Hii nyimbo ni maalum kwa ajili ya rafiki yetu Angela, Angela Mshindi.
Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya tambaa changu. Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya tambaa changu. Leo kuna sherehe, ndoa ya rafiki yangu Angela mrembo tena msomi hapa kijijini, Angela mshindi.
Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya kitambaa changu. Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya kitambaa changu. Leo kuna sherehe,